Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Mpenzi mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, leo tuko mitaa ya Buzuruga na mitaa hii ni maarufu sana shamba la bibi, na leo tumewatembelea wadau wa michezo. Tutaenda kusikiliza maoni yao, walionaje tathmini yao kwenye mechi iliyopita Taifa Stars. Je, tuna mwanga wa kuelekea kombe la dunia? Tuna hamu na shauku ya kuvuka kwenda na sisi tukaonekane kombe la dunia. Tutawasikiliza wadau wanasemaje. Sina anza na nani kati yenu? Nani atupe material kwamba alionaje mechi ya jana ilikuwaje?
Mi naweza nikasema au nikaanza mwenyewe. Kwanza mi naitwa Geoffrey. Kwa tathmini ndogo tu ya mpira wa jana tulivyouona, kwanza mwalimu alifanya rotation nzuri kwenye uchaguzi wa wachezaji kwenda kuelekea kwenye ile mechi, kwa maana ya kwamba aliona kabisa wale wapo kwao watakuja kwa kupush ili waweze kupata pointi tatu.
Ndio.
Kwa hivyo na yeye alianza kwanza na plan ya kujilinda zaidi, huku akiwasoma namna gani ataweza kupenya ngome yao.
Ndio.
Na mwalimu kweli alifanya rotation nzuri, akawa amejaza maviungo mengi ya makabaji, mabeki wengi, na mwisho wa siku alifanikiwa kuzuia yale mashambulizi yaliyokuwa yanafanyika mpaka tunakuja kuingia kipindi cha pili, basi tukawa tumepata nafasi ya kupata lile goli na mwalimu akaamua sasa kutengeneza treni kama Mourinho vile. Si unakumbuka yale
Ni treni ile likubwa. Ni ukuta la Yeriko au lile ukuta la nini?
liukuta lile sio la Yeriko sasa, lile lilikuwa la Yerusalemu mzee. Unaona eh? Basi baada ya kupata goli niliona kabisa mwalimu ametengeneza plani, alikuwa ametengeneza plani ya kujilinda zaidi na hakutafuta tena matokeo zaidi ya pale. Naije tuliona wanapushi sana mashambulizi wanakuja, lakini sikuona tena morali ile ya kuendelea kutafuta magoli zaidi ya hapo, na alimtoa yule Charles M'Mombwa yule akaingia Kibu Denis kwa lengo moja kwamba Kibu Denis awapush wasiendelee kuja, aendelee kuwapushi wawe zoni yao, lakini kwa sababu tayari muda ulikuwa umeshaenda na hawana cha kupoteza, wakamua sasa wenyewe waje tu. Ndio maana mpaka dakika ya mwisho Kibu Denis kama kuna mipira amegusa, nadhani ni mitatu miwili ambayo ilikuwa kidogo ina mwelekeo wa kwenda, ina madhara.
Ina madhara.
Tofauti na hapo sikumuona tena Kibu. Ni hivyo.
Wewe unazungumziaje kwamba kwenye lile kundi la Congo Brazzaville, Zambia na kuna Morocco, kuna Tanzania sisi wenyewe, unaona ile group tutatoboa kweli?
Mimi kwa mimi ninavyoona, naona tunaweza.
Tunaweza.
Tunaweza kama tukijiamini.
Kwa hiyo tunatakiwa tujiamini, tutoboe
Tunatakiwa tujiamini, tunaweza. Kama tukijiamini, tukijituma, wachezaji tunao, morali kama mashabiki tukiamua kuwapa morali wachezaji, wanapambana, wanaweza.
wachezaji.
Inshallah tuwasapoti kama wakija uwanjani tujae kwa wingi.
Tuna mechi ni tarehe 21 tuna mechi na Morocco hapa Taifa. Jumanne hiyo tuna mechi na Morocco. Unaizungumziaje hiyo mechi? Tutatoka kwa Morocco kweli?
Mimi hiyo akutoka tunaweza, lakini mimi kwa mimi ninavyoona Morocco ili kusudi tuweze kunufaika na ile mechi, tusitafute point tatu kwa haraka.
Tutafute kwanza hata sare kwanza.
Hata sare.
Sasa sare siku leo kuna tuninginiza.
Sare ina sikundi hili. Kundi zinaenda na pointi, sio magoli, ni pointi. Tunaweza tukatoa sare, tukamfunga Zambia, tukamfunga Kongo, Kongo akafungwa na Niger. Hivyo tu hata Morocco anaweza akatoa draw na Niger.
Hata Morocco mwenyewe anaweza kadraw na Niger. Mwisho tunaangukia mu 2027 26 hiyo kombe la dunia.
2026. 2026. Kombe la dunia hilo tu.
Watanzania mtalala kweli?
Lakini kwa mimi jinsi ninavyoona hiyo mechi ya Jumanne ni ngumu sana. Wa Morocco wametutangulia kufika hapa, japo sisi ndio mechi mwenyeji.
Sawa.
Wa Morocco wametangulia kufika hapa.
Kwanza wapate ile yani waweze kuzoea kwanza mazingira, hali ya hewa na nini. Kama wanavyojua Dar es Salaam mji unakuwaga na joto kali, kwa hiyo ametangulia ili waweze kupata kwanza ile refresh ya ule mwili kwa ajili ya kuzoea hali ya hewa.
Ndio.
Lakini ukiachilia hivyo, wana top quality ambayo sisi hatuna. Yaani sisi ukiangalia tuna third class, unaona? Sasa wale wapo kwenye second class mpaka one class. Ukiangalia kina Ashraf Hakimi, kina Ziyech wamecheza UEFA, wamecheza mashindano makubwa, kombe la dunia, amefika mpaka nusu fainali.
Ndio, kombe la dunia iliyopita finali.
Na ukiangalia sasa hivi wachezaji wao wengi wako nje, kwa hivyo mechi itakuwa ni ngumu, japo kwa Mkapa tunakuaga na ile morality kwamba mshabiki na mchezaji anafeel ile kwamba tuko home, tuko ground ya nyumbani, tunaweza kucheza kwa vyovyote vile, ukichanganya na vibe na yale mambo yetu ya nyuma pazia. Lakini ukiangalia hayo yanaweza tusiyaweke kama basic sana. Msingi kwanza tuangalie mwalimu wetu, kwa sababu ni mwalimu mwenye mbinu, ataangalia namna gani wale wapinzani wetu watacheza, sababu wale na wenyewe Waarabu pamoja na klasi yao wanapokuaga Dar es Salaam wanakuaga ni watu kama nale nale fulani hivi, yani kwa ajili ya kupoteza muda angalau wapate hata ile sare kama bwana mdogo alivyotangulia kusema.
Muda
Lakini sisi tunaangalia, tuna focus kwenye kupata point 3. Unaona, point 3 ndio muhimu, na nachokifikiria kwa sasa hivi, kama tukiweka nia thabiti inawezekana, kwa sababu zinafuzu timu 10. Sasa kama timu 10 na angalau tisa zinaenda kwa kufuzu ile moja kwa moja, alafu moja inacheza playoff, basi yani tukosekose hata kwenye 9, basi tuangukie hata kwenye hiyo playoff, alafu tuone namna gani tutazichanga karata zetu.
ni timu 9 moja kwa moja.
Mimi na imani Canada, Marekani na Mexico tunadondoka. Kama naiona Marekani, Mexico, alafu Marekani, Mexico na Tanzania, alafu na Mrusi au hata Sweden yuko pale, tuko kundi moja. Inshallah tafika.
Inshallah tutafika. Nahisi umesikiliza maoni ya wadau wanavyoitakia mema timu yao ya taifa na matumaini yao ya taifa. Na hii inatokana baada ya jana tu kupata ushindi wa goli 1 na Niger. Hii michuano ni mahesabu tu. Na sisi Watanzania tunaamini sana kwa Mkapa hatoki mtu.
Hatoki mtu, lakini ile mechi kidogo kwa kweli inabidi tujidhatiti ya sasa.
Lupaso atoki.
Tukisema hatoki mtu, tuwe tumejidhatiti kweli ili asiweze kutoka. Tofauti na hapo tutayaona kama hali ya vilabu vyetu walivyokuwa nafanya. Muda mwingine tunaenda na matarajio makubwa, alafu tunatoka na majonzi mengi sana.
Ndio makubwa.
Kwa hivyo tuwe tuna tahadhari, lakini mimi na imani mechi itakuwa nzuri kama mwalimu akizichanga karata zake vizuri, tutatoka. Mimi na imani tunatoka. Pia nawakumbusha kitu kimoja, hapa ni shamba la bibi. Hapa ndio tunapatikana mashabiki wengi sana wa Simba Sport Club na Da Young African, lakini si hatuwaiti Da Young African, wale ni uto nyuma mwiko. Hivyo tunapatikana hapa kwa wingi sana, alafu sisi ndio wenye vibe la kutosha. Karibuni sana hapa shamba la bibi maarufu.
Wanasema kwamba ukikosekana kwenye shamba ile hakuna burudani, ni kweli? Kwenye ukumbi
Yaani hakuna burudani Mwanza nzima hii, hakuna burudani kama shamba la bibi. Yaani ukikosa hapa umekosa burudani mzee. Ni sawa tu uko kwa Mkapa, ila isipokuwa kuna nili ni shamba la bibi ndani, unalipia jelo tu unaingia ndani huko.
ile ni shamba la bibi. Unawakumalizia wanangu.
Mwana Yanga huyu
Ni kweli. Mimi ni Mtanzania, sikatai timu yangu. Maana inapiga bro.
Inapiga Taifa Stars.
Inapiga bro. Yanga kwanza. Hapa sinaona anasema Koro, anasema mwanauto.
nyuma mwiko.
Huyu ni mwana Koro huyu. Anamjua vizuri Aziki.
Asante sana. Mimi wako ni Musa Chacha. Endelea kuangalia makala yetu.
DDF Herbal Clinic, Herbalife Pure Living.
Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.